Adamu na Hawa. Siku ya sita ya uumbaji, dunia ya Mungu ilikuwa nzuri kweli kweli. Viwanja vilikuwa vya kijani kibichi, maua yalichanua, nao ndege na wanyama walitangatanga mwituni. Walakini hapakuwa na watu, nyumba, mashamba na miji duniani. Hapakuwa na watoto waliocheza chini ya miti. Dunia ilikuwa tayari ili kufurahiwa na watu. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, awe na nafsi na kuvitawala vyote vilivyomo duniani. Ndipo Mungu akayachukua mavumbi ya ardhi na kumuumba mtu, akampulizia pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai. Mungu akamwita huyu mwanadamu wa kwanza duniani Adamu. Ili kumpa mwanadamu makao, Mungu alipanda bustani nzuri ya Edeni na mto wa maji safi uliopita kati yake. Adamu alipaswa kuitunza bustani hii nzuri ya Edeni. Kisha Mungu akamletea Adamu wanyama kumruhusu awape kila mmoja wao jina. Adamu akagundua ya kwamba kulikuwa wanyama wawili wawili wa kila aina, lakini hapakuwa na mwenzi kwa ajili yake Adamu katika bustani hii nzuri ya Edeni. Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia mtu awe pamoja na Adamu na kumsaidia. Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, kisha akatoa upafu kutoka kwake. Kutoka kwa upafu huo Mungu akamuumba mwanamke. Adamu akamwita Hawa. Adamu na Hawa walipendana sana, waliishi kwa furaha sana katika hii bustani yao nzuri waliopewa na Mungu ya Edeni.